Shalom tena ndugu mfuatiliaji wa channel ya REISA Media, pia na channel yetu ya Pastor Regan Solo, ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia maeneo haya na social media nyingine, ambapo tumekuwa tukikuletea aina tofauti tofauti ya mafundisho, lakini pamoja na tafsiri za ndoto. Ina maana tunakuletea tafsiri za ndoto. Lakini leo pia nimekuja na kitu kingine ambao ni ndoto kwenye listi ya ndoto ambazo watu wamekuwa wakinitumia. Watu wamekuwa wakinitumia aina ya ndoto, nimekuja nayo nyingine. Watu wananitumia, "Pastor, nimeota ninafukuziwa na majitu makubwa, majitu makubwa." Yaani jitu kubwa, hata mimi nikijiangalia najiona ni kadogo kabisa, kama naishia kwenye miguu. Ndoto kama hizo watu wanakuwa wakinitumia ndoto kama hizo, na watu wamekuwa wakiuliza nini maana ya ndoto kama hii. Sasa hii ndoto ni rahisi. Ukisoma Biblia haijaandika sehemu nyingi kuhusu majitu, isipokuwa kwenye moja ya eneo lililoandikwa ni Torati 2:11. Kwenye Torati 2:11 imeandika. Ukiangalia jina la watu walioandikwa pale utawakuta pia kwenye sehemu moja watu walipoenda kupeleleza nchi, lile jina la watu hao ndo sasa unaona linajenga picha ya majitu. Ni watu warefu wenye miili mikubwa sana. Hao watu walienda wanaizi kupeleleza kwenye nchi ambayo wanatakiwa kuingia. Sasa unapoota ndoto ya namna hii hapa, unaweza ukaanza kujenga picha kutoka kwenye maandiko kupata picha ya majitu. Picha ya majitu. Kwa picha hii ya wana wa Israeli utagundua kwamba yale majitu yaliwakilisha adui zao kule ambako walitakiwa wakamiliki, kule ambako walitakiwa waondoe wale waadui ili waweze kumiliki sehemu ambapo kuna hazina zao, kuna hazina zao ambazo Mungu alitaka wamiliki. Sasa ukiota unafukuzwa na majitu, maana yake adui yako amekushinda vita na anakufuatilia ili akuangamize. Yaani vita vyenyewe amekushinda, lakini pia anakufuatilia ili akuangamize. Lakini mara nyingi watu hawaelewi sehemu ambayo umewekewa kumiliki ni katika sehemu ya uzao wako. Mara nyingi ndio maana unasema mtu anayefukuliwa na majiti maana yake anafuatiliwa na roho za mizimu. Sasa mizimu, miungu, kwa lugha nyingine miungu. Anafuatiliwa na roho za miungu. Kwa hiyo mtu anayefuatiliwa na roho za miungu mara nyingi au mizimu, maana yake mara nyingi ndio huyo anaota na majitu makubwa sana, yeye kadogo yanamkimbiza, yani yanamkimbiza na yanamzia kabisa, yamemjaa kabisa. Mambo kama hayo. Kwa hiyo hao watu maana yake wamekushinda vita. Kama ulikuwa unapigana vita ya kiroho, wamekushinda vita yenyewe, lakini pia wanakufuatilia ili wakuangamize au waangamize miliki yako. Kwa hiyo ni ndoto ambayo ni sio changamoto sana, lakini ni ndoto inayokuashiria kama unapigana vita inatakiwa uongeze nguvu zaidi, uongeze nguvu zaidi, kwa sababu mwisho wa siku ukikaa vibaya unaweza ukaangamia kabisa. Kwa hiyo ndoto ni nyepesi na ni ndoto haina changamoto ambayo wakati fulani unaweza kuifasiri. Kwa hiyo nikuage kwamba tukutane wakati mwingine kama huu. Lakini kama hauja subscribe, naomba usubscribe chini ya hiyo channel ya Pastor Regan Solo au channel ya REISA Media. Channel ya REISA Media pia unaweza ukasubscribe hapo. Lakini kama una swali ili ndoto yako tuiongeze kwenye list, unaweza ukanitumia kupitia hizo namba za WhatsApp zinazopita kwenye hiyo screen hapo. Unaweza ukaona namba hizo zinazopita ukanitumia na mimi nikajibu maswali yako kabisa, ama jibu maswali yako yakawa sawa, nikaleta hapa tukayajadili. Nikuage, tukutane wakati mwingine kama nilivyokuambia kama huu, nikikuletea ndoto nyingine ambayo ni changamoto. Asante.